Alizaliwa mwaka 1956. Kipindi wewe
Sana. Nilikuwa na umri mdogo sana, lakini nilitembea huko, unajua kufa na babako.
darasa la kwanza mpaka darasa la nne, alafu ndio hiyo elimu ya posta kidogo
Ilikuwa unaletewa vitabu, unafundisha na nini, unapeleka mtihani, kitu kama hivyo. Mradi tu wewe ujue mwenyewe kusoma na kusoma na kuandika, basi wanapeleka kila kitu. Kwa zamani ilikuwa hivyo. Ilipotoka hapo ikaingia elimu nyingine inaita ngumbaro, yani tunakaa kwenye mwembe hivi na mtu darasa la saba la ngapi anawafundisha watu wasijue kusoma. Enzi ya mwalimu ambaye ni Nyerere.
Ambapo mwaka gani?
Hiyo miaka ya 60 70 ilikuwa ni hivyo. Hata tulikuwa maofisini miaka ya 70 mpaka 80. Kila ofisi iwe ya serikali iwe ya mtu binafsi kunakuwa na ofisi ya CCM ndani ya kampuni hiyo na ofisi ya JUWATA. Umeelewa? Alafu lazima kuwe na afisa wa elimu. Kwa hiyo lazima shule hapo kazini lazima kuwe na muda wa kusoma watu. Hiyo ilikuwa lazima ni hivyo. Ile kuondoa watu wasiojua kusoma na kuandika. Nyerere alitumia hivyo.
Kipindi hiko mtu ambaye aliyekuwa na elimu kubwa alikuwa na elimu ya
Darasa, yani elimu ambayo wakati ilikuwa ni bora ilikuwa darasa la 8. Walifika mpaka form 4, lakini ukifika la 4 sasa hivi wa 7 mwingi la 4. Form 4 mwingi la 8. Umeona eh? Kwa hiyo elimu ilikuwa na utulivu na watu walikuwa wanazingatia. Sasa hivi utakuta ndio maana zimekuja shule za kata. Shule za kata mimi na sababu anamalizia tu elimu ya msingi, sio ya sekondari.
Kwa nini?
Ehe. Ndio maana sasa hivi ufaulu unakuwa mwingi kwa sababu shule nyingi zimejengwa. Kwa hiyo lazima zile nafasi zijae. Zamani shule hakuna nyingi, hata kufanya vizuri uchaguliwi kutokana na ufinyu wa shule.
Sawa, kipindi hiko mtu ambaye aliyekuwa amesoma, nafasi za ajira, nafasi za maisha, nafasi za kazi zilikuwaje?
Zilikuwepo lakini kwanza wasomi walikuwa sio wengi na nafasi pia za kazi zilikuwa sio nyingi. Kwa sababu watu unajua hata sensa miaka na miaka hii tofauti. Na ndio maana utakuta wanasema sasa hivi bwana maisha magumu, maisha hapana. Mimi nasema maisha ni yale ya zamani wala kwa sababu zamani kupata shilingi 10,000 kwanza utaipata wapi? Mimi nilishaishi Dar es Salaam miaka 80 na nilikuwa nafanya kazi mshahara shilingi 300.
Yeah. Mshahara shilingi?
300. Dawa moyo nilikuwa nasafiri shilingi 50. Senti 50. Mpaka sasa Dar es Salaam nilikuwa na kwenye mabasi ya zamani. Zamani mabasi ilikuwa hakuna. Ilikuwa Moretco, Coretco, Kamata. Ni basi. Unafanya booking ndio unaondoka kesho kutwa Dar es Salaam hapa hapa. Sasa hivi unakaa tu mtu akikuja akienda njiani hapo kisha ondoka zake humkuti tena. Sasa hivi zamani ilikuwa haipo hivyo.
Zamani ulikuwa unasafiri ndani ya muda gani?
Yaani lazima ufanye booking, sio leo leo upate gari. Upate gari kabisa.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu swala la afya, mtu akiwa akiumwa, huduma za afya zilikuwaje? Kulikuwa na hospitali ambapo mnakwenda ama palikuwa na tiba za asili?
Hospitali zilikuwepo tunakwenda, lakini walikuwa wengi wanatumia tiba za asili. Halafu kulikuwa hakuna magonjwa kama sasa hivi.
Zamani mtu alikuwa akiumwa anaumwa nini labda?
Mimi mwenyewe toka nimezaliwa sikuenda hospitali kwamba naumwa. Nilipokuja kwenda hospitali nimeenda Aga Khan kufanya operation. Miaka yote.
Aga Khan hii ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mwaka 80. Lakini toka makuzi yangu mimi sikulala hata siku hii. Na ukiwa na homa unakwenda hospitalini wakuandikia nini, zilikuwa tunatumia Cola Queen, either injection au tablets, unaona. Hiyo ukipigwa sindano tatu, wewe miaka 4 wewe upate homa ile yote ile. Sasa hivi hakuna, unapewa dawa za bei kubwa lakini kupona ilikuwa ni mtihani.
Wewe unaona dawa za maisha ya asili au dawa za asili zilikuwa bora kuliko nyakati hizi za sasa hivi kulingana na kipindi kile ambacho mlikuwa mnaishi na sasa hivi unavyoona?
Na sasa hivi utakuta kuna tofauti kubwa. Sababu gani? Kuna magonjwa mengi ambayo dawa za asili huwezi ukapona. Kwa mfano unaweza ukawa na uvimbe wa tumboni, dawa asili zitakuponyesha vipi? Lazima uende kwenye operation. Umeona eh? Lakini zamani mtu ana uvimbe yani kutakula mtu ana mimi mwenyewe babu yangu au babu zangu walikuwa hawatumii dawa hata kidonge kimoja atumie. Nilikuwa na mamangu shangazi ambaye amefariki miaka ya Kama 90 na Dar es Salaam kule. Yeye akipata malaria anakwenda chuma chunga zake, anatafuna tu chunga basi. Kutwa mara tatu anapona na anapona kweli. Lakini sasa mimi naona kama sasa kama labda vyakula ndio vinatuathiri sana kiafya.
Sasa kwa hiyo unajaribu kusema kwamba dawa za asili zilikuwa ni bora sana kuliko hizi za sasa hivi.
Kila mmoja kwa sasa hivi ina ubora kwa wakati wake. Hivi ninavyokuambia sasa hivi wakuti watu wengi wanaenda hospitalini kwa madawa. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi hapa, unaweza ukapungukiwa damu nikakuletea mti hapa hata wiki mbili nyingi utajaa damu kuliko ukatumia dawa za madukani. Na mti hapo mbali huko hapo hapo wanaita mchunguzi. Upo mti mmoja watu wanaupita, lakini ule mti ukichukua magome yake ukichemsha kutwa mara tatu wewe umalizi wiki.
Na unatibiwa unapona kabisa.
Damu zinajaa vile ile mbaya yake. Hata mwaka huu mke wangu alipata homa kule kali, alafu akakaukiwa damu mapema sana. Wakati tunakaribia kuvuna, kurudi nyumbani ikawa ni mtihani, kule kuna tembo anasumbua, wezi wanasumbua, nikamwambia tulia. Tukaenda tukakata ile magome, akanywa mara tatu, siku tatu akawa anabeba ndoo za maji na shamba linaenda kama kawaida.
Sawa, ulikuja Morogoro mjini miaka ya 1960. Nataka kufahamu utofauti uliokuwepo Morogoro mjini na sasa hivi.
Kwa maisha.
Hasa kabisa niambie kipindi hiko hospitali zilikuwa ngapi hapa?
Wakati nakuwa na uelewa swali hapa ilikuwa kwanza ni hii hospitali kubwa tu, ambayo sasa hivi ndio tunaita hospitali ya rufaa. Ikaenda enda ikajengwa ile ya Sabasaba ile.
Unakumbuka mwaka gani ambayo?
Hiyo ya 70 na ndio inajengwa ya Sabasaba ile.
Lakini ile ya rufaa?
Ya rufaa mimi nimeikuta. Ile ilikuwa 50, ile nimeikuta.
Kwa hiyo iko tangu enzi za mkoloni.
Hata lile soko ambalo lilivunjwa mimi nimelikuta lile soko. Lile soko lilijengwa 53, mimi bado sijazaliwa. Lile ambalo limevunjwa afu linajengwa Kingalu. Lile lilijengwa mwaka 53, mimi sijazaliwa, nimelikuta lile soko.
Na miaka hiyo mlikuwa mkienda pale madaktari walikuwa ni watu gani? Kwa ni wazungu ama ni
Wazungu walikuwepo hospitali moja inaitwa Kigurunyembe. Nayo pia nimeikuta. Iko kule juu.
karibia na sekondari?
Hapana, Kilakala afu unakata kushoto. Unapandisha Kilakala pale. Kuna makanisa kanisa hivi unaenda juu kule afu unakata tena kushoto kuna miti miti mingi. Ile hospitali iko mlimani wanaita Kigurunyembe, mpaka leo hospitali ipo. Hiyo ni hospitali ndio ambayo ilikuwa watu wanaifuatilia kuliko ya taa ya mkoa wakati mwingine. Pale kulikuwa na wazungu na wahudumu wao walikuwa Waafrika, lakini wale walikuwa wanyenyekevu sana.
Au wazungu
Wale wahudumu wao na wazungu wao pamoja. Yaani ukifika pale kama umefika kwa babako na mamako. Na hii ni kosa kubwa ambayo sasa hivi huduma hizo hazipo katika hospitali za serikali. Wakunyenyekee wewe kama ndugu hakuna. Sasa hivi ni Mzinga pekee ambayo ni mimi nimeikubali.
ambao ni hospitali ya jeshi.
Ya jeshi. Mimi mwaka juzi nilikuwa shambani, mke wangu kwanza ilikuwa saa 9 usiku akalalamika tumbo linamuuma vibaya mno. Tukakodi boda boda kutoka shambani mpaka barabarani pale pofia Sokoine pale, tukachukua safari mpaka hapo. Nikampeleka pale hospitali kubwa ya mkoa pale. Toka tumefika pale saa 3 mpaka saa 8 ndo napata kitanda. Alafu mgonjwa pale nimemchukua mimi mwenyewe kwenye toroli, wao hawana time na mimi. Sasa hizo huduma gani?
Kweli kabisa kuna tofauti. Na kingine ambacho
Sasa ngoja nikumalizie. Nilipoingia wodini pale tumekaa siku kama 3 hivi, ndo baada ya kuenda kwenye x-ray sijui kwenye nini, ndo akatoa majibu kwamba mama ana uvimbe tumboni. Wakati mke haongei, kaza kulalamika tu. Wakanipa discharge. Ilikuwa tarehe 3 kama sikosei, mwezi wa 10, mwezi wa kwanza, miaka mitatu ya nyuma, kwamba nije tarehe 17 ya mwezi huo wa kwanza nikutane na daktari pale wa operation ili anipangie tarehe. Hebu inakuja akilini. Mgonjwa basi siongei naye, naona kama na madipu mkononi. Nikamleta hapa nyumbani hapa, nikamfuata dada mmoja yuko kwenye kanisa pale, ambaye alipokuja hapa mimi nilikuwa balozi. Maeneo yote mimi ndio nimeyapima pima yote haya. Nikamleta hapa, akaniambia mama, bwana Jamhogo, simu yako inasalia, mbona inasalia, twende nyumbani. Baada kishamdungia dilipa. Tunafika njiani ananiambia bwana, yule mkeo kesho afiki. Na akifika kesho afiki. Kwa hiyo nimekuita hapa nikutafutie namba ya daktari mmoja Mzinga kule ili atusaidie kwa haraka sana. Vyeti vya kule umepewa? Nikamwambia wote ninavyo. Tukapiga simu bwana akatupokea kule mjini. Nani bwana, mimi fulani na kakaangu hapa, lakini na mkewe anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo inasemekana na uvimbe, kwa hiyo naomba umsaidie. Sasa basi kesho kodisheni gari asubuhi saa 1 afike hapa. Tukachukua gari asubuhi tukaenda Mzinga pale. Kwa hiyo akanipokea. Wakampea kwenye vipimo akaniambia bwana, tukawa mbali na mgonjwa bwana. Sasa bwana, huyu mama leo lazima aende theater huyu. Yaani kesho tusiki naye huyu. Wakanichanganya kichwa. Una bima? Nikamwambia bima sina, mimi bima hela yangu. Wakaniandikia madawa, nikaenda pale wana duka nzuri sana la dawa pale.
Nikanunua dawa nikawapa, akaniambia hizi ulizokosa nenda kanunue mara habari kwa duka moja pale daraja kubwa pale la mkoa, mkono wa kulia kama ndio hospitalini kule. Pale ndo nauza bei dawa bei nzuri. Naenda pale na nunua zile dawa, akanipigia simu kama saa 7. Bwana uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akaambia rudi haraka sana. Da, wakanitisha. Ambia rudi kwa amani. Mgonjwa zile dawa ambazo tumempa zimesaidia, pressure imeshuka. Kwa hiyo sasa hivi yuko theater. Wewe rudi, umepata umekosa rudi. Kwa hiyo nauli zangu pale kama saa 7 8 nimefika pale mpaka saa 9 wale jamaa ndio wanatoka kule theater. Baba mule bali nimerudi, nenda kamuone mgonjwa wodini, alafu njoo tukakuonyeshe magonjwa theater. Twende ukatugee hela yetu. Sawa. Naenda kule mkutano mama anaongea na sasa hamna hata simu moja inaniuma. Sasa hebu niambia kwa hali wale si wauaji.
Sana sana sana.
Ndio maana mimi ile naita rufaa ya kifo. Yaani sio hospitali, yaani siendi hata siku moja. Sasa hivi ukienda pale, si unaambiwa mzee kuanzia miaka 60 utibiwe bure. Pale watataka cheti cha watataka bima ya afya au cheti cha nani, karatasi ya kuidhinisha kwamba huyu ni mzee.
Mzee.
Sasa nikaambia hivi nyinyi mnataka karatasi kwamba nyinyi mdhihirishe kwamba mimi ni mzee. Hivi umri wangu na wako nafanana. Tayari imeshakuwa certificate tosha hii.
Yeah, sana sana.
Mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo wale mimi sina mpango nao. Alafu umeniambia kwamba kuhusu masuala ya ajira. Zamani Nyerere alikuwa anazungumza kwamba kusoma ni lazima, sio lazima uajiriwe. Hicho kitu alikuwa anasisitiza kila siku yule bwana. Elimu, marhaba bibi ujambo, elimu ni bora kwa kila Mtanzania kwa sababu inaweza kukufanyisha wewe mwenyewe ukaishi maisha mazuri kwa elimu yako tu. Ukajiajiri hata mwenyewe.
Kwa hiyo zamani Nyerere alikuwa analazimisha watu wasome sio kwa sababu ya kupata ajira, ni kwa sababu ya kuondoa ujinga.
Alikuwa ukipata ajira unapata ajira. Ukikosa usikasirike, lakini elimu ni faida yako. Hakunyang'anyi mtu, hiyo ni mali yako mwenyewe. Umenielewa? Na elimu kwa sasa hivi mimi nasema kama ni msumeno, ukienda mbele vumbi, kurudi nyuma vumbi. Unaweza ukawa na elimu nzuri ukaitumia vizuri ukanufaika watu. Unaweza ukawa na elimu nzuri ukaitumia vibaya ukawauzi kila mtu, mpaka wazazi wako.
Sawa, mzee Jamhogo,
Yeah.
umegusia swala la bibi hapo, ndipo historia ya bibi. Si vijana sasa hivi wengi unapomtaka mtu huwa tunatumia simu. Kuna namna ambavyo tuna nili.
Kumtaka kivipi?
Yaani ukitaka kimahusiano kuanzisha familia.
Aha.
Nyinyi enzi zenu miaka hiyo, wewe bibi
Sisi enzi yetu bwana ilikuwa shida. Wewe ukimpenda mwanamke hapa ukitaka kuja yani kuwa na mawasiliano na yeye, unaweza kupita hata miezi mitatu hujampata huyo mtu. Na ukimfuatilia utaoga matusi nyumba yake. Hakukubali. Ndio maana ilikuwa zamani wazee walikuwa na system moja ambayo ukishafika miaka 18 lazima wakuolee mke wao.
hata kama wewe hujamuona na haumjui.
Wanakwambia wala kae na mke bwana, huyu mwanetu mkubwa lazima sasa hivi aoe. Wao wanajipanga, wanakwambia bwana, sisi tunataka tukuolee mke.
Yeye bibi ni ulimpatia wapi wewe? Kwanza bibi.
Mimi huyu hapa huyu. Huyu mimi niwe kanipatia alinitafutia babu yangu mzaa mama.
Alikutafutia babu mzaa mama. Yeye ndo akafanya jukumu la kumtafuta yeye.
Kwa sababu yule babu alikuwa anaishi Mangaya. Mimi nilikuwa naishi Morogoro mjini. Mimi kazi yangu ni ya ushonaji. Sasa kweli nilikuwa mara unajua bafu cherehani ukose wanawake yani wanawake wewe unavyotaka.
Swala la mafundi kuwa shida halijaanza miaka hii.
Tabu. Tangu kutoka zamani.
Mafundi ni shida kweli kweli.
Nikamwambia babu mimi nioe afu hao jamaa itakuwa lazima uoe. Yeye kule akina nyumbani akiumwa, sasa mimi naenda nyumbani kwa baraza. Yaani kwangu mimi hapa. Bibi ambaye wewe kule atakuhudumia nani sasa? Haja Mungu ananihudumia tu. Mimi jamaa nachagua wala wangu gani ambaye anaweza akamtunza babu yangu hapa. Babu afika pale wakati hakuna simu, labda barua tu wakati ule. Umeona nikimchukua babu pale namtafuta bibi naambia bwana babu yangu asilale na njaa wala asipite shida, basi paka babu paka anapona na anaondoka zake. Sasa yeye akasema da, babu ana wajukuu wengi. Akasema mimi bwana siwezi kufa bila kumwacha Jamhogo na mke au mchumba.
Babu huyo.
Babu huyo Akanijia, bwana mimi safari nimekuja siumwi ila nina kesi na wewe. Vipi? Ananiambia mimi miaka miwili ijayo sifiki. Mimi nitakufa. Kweli naambia niko serious, mimi sifiki hiyo miaka.
Kipindi hiko Jamhogo mjini nini? Jamhogo kijana kweli kweli.
Jamuogo yaja we, Jamuogo ya ile mbaya yake, yani kinoma.
Anasumbua kinoma yani.
Mimi nimecheza sana mpira, nimecheza sana ngumi, mimi mambo yote hayo unitishi.
Babu akasema itabidi.
Umeona? Basi mimi kwa sababu alikuwa naye, nilikuwa naye karibu sana, nikaona nikimkataa nitamtoa kwenye reli, nikamkubalia. Aka basi nitakupa jibu nikirudi. Kumbe yeye kishaandaa tayari. Huyu mke wangu dada yake alipanga kwenye nyumba ya mamangu. Mamangu mzazi. Sasa kumbe babu kila akija pale anapata huduma kwa yule mama ile mpaka hata kama mimi pale sipo. Sasa akaamua yani kutoa asante yake amuolee mdogo wake ndio yule.
Kwa hiyo wakamtoa huko wakamleta.
Yeye alikuwa anaishi kule Sabasaba kwenye ile ofisi ya kata nyuma, ndio kwa mjomba wake alikuwa anaishi pale, alikuwa amelelewa pale. Basi bwana, nimekuja mchumba nimeshampata. Twende, ukimkubali mimi nitatoa. Kama wewe ukishamuona anakufahamu ananifahamu. Twende mwenyewe. Sana kwenda kule ukweni, niambia bwana ndio huyu hapa. Je, unasema? Nikamwambia haina shida, mimi nimemkubali.
Wewe sasa umeniambia umeshazoea hizi kipindi hizo fundi. Ulikuwa una watu wengi tofauti tofauti.
Sana. Na mimi nilikuwa na kaida moja, nilikuwa sina mwanamke leo huyu, mimi nachukua mwanamke nakaa naye miaka 2 miaka 3.
Achana naye.
Lakini ilikuwa sio kila siku, nilikuwa sina tabia hiyo.
Sawa. Sasa ulivyoambiwa unaletewa mwana, kwanza unaletewa ambaye haujawahi kumuona. Umeona? Alafu ndo anakuja kuwa mke. Hali kwako ilikuwaje?
Mimi nililizia kwa sababu najua wazi wazazi wa zamani hawafanyi kosa katika hilo. Yaani wewe ninapotaka kwenda kukulea binti, kwanza mimi naenda kuangalia ile binti, alafu naenda kuangalia na wazazi wake wakoje. Na wale vile wanakwenda kutafuta mke kule, hawakwambii ndio mpaka nao waje kufanya research vile vile. Sasa pale bwana mwanetu akiolewa pale au akioa pale mambo safi. Ndio. Sasa hivi kuna samaki samaki tayari mnatangaza ndoa. Sasa ndoa zitadumu?
Haiwezi kudumu.
Ndio sasa ambayo sasa hivi mnalo. Ukikutana mtu kwenye madisco na nini, basi wewe tayari bwana vipi, wewe unaoa au mmesoma wote unaoa. Kwanza mfanyie utafiti wa kina. Yeye mpaka wazazi wake. Kwa sababu unajua ndoa zingine zinaweza zikajengwa na wazazi sio nyinyi.
Sana sana.
Umenielewa eh? Alafu ndoa zingine ndoto wazee umeishi miaka mingi. Kwa mimi sasa na mkangu tunakaribia nimemwoa mwaka 82, imagine mpaka miaka mingapi?
82 40.
Mpaka hivi sasa. Umeona? Na hatujapiga hata siku hii.
Siku moja. Sawa, sasa ulivyomuona babu alivyo
Nilipomuona nikamwambia babu huko safi, nikamwambia safi. Yeye akaenda akatoa malipo ya kwanza kwa bibi yake. Utoi kwa babake au kwa mama yake. Tunaita kifunga uchumba, anapewa bibi yake na wewe mchumba wako. Yeye yeah, mtamjua bana, tumepata mume bana. Anamwambia hivyo, tumepata mume mjukuu wangu. Sawa sawa, basi ondoka zake. Sasa mimi nilipoona sasa ishakuwa ni balaa ile. Mimi ikabidi Morogoro sasa nihame.
Kame yapi?
Nikahamia Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam nilihama kwa sababu nilikuwa kufanya upasuaji kule Aga Khan, nilikuwa na hernia ilikuwa inanisumbua mwaka 80 hiyo.
Dar es Salaam sehemu gani?
Mimi nilikuwa naishi mtaa Matombo Magomeni hapa.
Magomeni.
Kagera. Umeona?
Kipindi hiko Dar es Salaam ipoje?
Haikuwa bado iko. Sio kama nauli mpaka Suni, hebu niambie siku.
50 uliniambia na ulikuwa unabuki.
Lazima ufanye booking. Upate usafiri wa leo leo.
Na kipindi hiko stand ilikuwa wapi?
Ilikuwa senti kuu ilikuwa nani Kariakoo.
Kariakoo kule.
Maeneo ya Msimbazi ehe. Alafu kila basi ilikuwa na ofisi yake. Moretco ilikuwa Kariakoo pale nyuma hapa kulikuwa na Msimbazi kwa nyuma hapo kulikuwa na ofisi ya Moretco na Moretco ni hapo hapo. Na nyingine ilikuwa hapa Jangwani kwenye klabu ya Yanga, ilikuwa na kama basi ya Moretco vile vile kutoka Morogoro kwenda pale. Sasa mimi nilipokuwa Dar es Salaam kule kwa sababu ya matatizo ya kuumwa nikafanya upasuaji nikapona tayari. Kakangu ananiambia sitaki kurudi Morogoro. Kwa hiyo niambia umekaa sana, kwa mimi niko peke yangu. Kumbe ananiambia hivyo tayari kishachukua vitu vyangu vyote hapa nyumbani mpaka na cherehani yangu tukahamisha Dar es Salaam, sina habari.
Wewe huelewi lolote.
Mimi sasa yote. Nilipokaa nimekaa miezi mitatu nikaambia mimi sasa najisikia nimepona, nataka kurudi nyumbani, hakuna.
80 ngapi hiyo? 80.
81 sasa naambia nirudi nyumbani, nyumbani huwezi kurudi. Kabla basi nitafutie kazi. Akaambia kazi, ikabidi aende kwa